Ya Tume Huru ya Uchaguzi ili tusiingie mgogoro. Lakini cha pili, uko utaratibu wetu wa vikao vya ndani, huo mtaufanya ili mradi tu usivunje kanuni iliyowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sababu sisi ndio tunaoisimamia, sisi ndio baba, hatutaki kuonekana tunakuwa wa kwanza katika kuivunja ratiba iliyotolewa na tume. Baada ya kusema hayo, sasa niseme na kukaribisha kwa maneno machache mbele ya wananchi wa kata.
Naomba nichukue nafasi hii niseme yale ambayo tumeyafanya ambao wananchi wote mnayajua. Katika kata ya Ulembwe, bahati nzuri kata hii, mheshimiwa mwenyekiti wa kata hii mimi ndio niliyoianzisha, ikiwa ni kata mpya 2010. Kata hii ilikuwa kichama, haina safu nayoiona mbele yako. Maana yake ninapoongea mafanikio ya kata ya Ulembwe, ninaongea nikianza na mafanikio ya safu nayoiona kwamba ni mafanikio niliyoyafanya katika kata hii. Kata ya Ulembwe ilikuwa haina miradi. Miradi yote mnayoiona leo, tunaona umeme mbele yetu. Ziko barabara ambazo zimejengwa, zimetengenezwa katika kata ya Ulembwe hazikuwepo. Ni kazi ambazo zimefanyika kwa kipindi kilichopita. Ni miradi ambayo imefanyika, hakukuwa na barabara zilizofunguliwa. Tumezifungua barabara. Tumefungua barabara hii unayoiona inaitwa barabara ya Usalule Lugenge, haikuwepo. Leo hii iko hapa, na bila shaka katika awamu inayokuja ni miongoni mwa barabara tunayoenda kuipigania iweze kuwekwa kiwango cha lami. Usalule oye! Awamu inayokuja tuna vipaumbele vya barabara, ni barabara hii ya Lugenge, Usalule Lugenge na barabara ya Ulembwe Utelewe, ndivyo zinazoenda kupiganiwa kuwekwa kiwango cha lami katika kata yetu. Ziko barabara ambazo nyingi zilishafunguliwa na zipo katika mtandao wa barabara ambazo zinaendelea matengenezo yake. Tuna barabara ya Ulembwe Usalule ambayo nafikiri sasa imerahisisha upitaji wa wananchi kutoka Usalule kwenda kunywa Ulembwe, kutoka Ulembwe kuja Usalule, ndani ya dakika 2 watu wameshafika Ulembwe. Tuna barabara inayotoka Usalule Nole ambayo ipo pia katika ilani hii, inaitwa Usalule Nole na daraja lake pale chini viko katika ilani hii. Haya yote ni mambo ambayo yanaenda kutekelezwa kipindi hiki na yapo katika bajeti ya 2025/26. Na pia tuna barabara inayotoka Igagala Utalingolo, ipo katika mtandao wa barabara na ipo hapo hata kwenye hii ilani. Kama alivyoongea diwani jirani yangu kwamba na wao kule tuliomba kwa miaka mingi wafungue barabara upande wa pili, wao nao wameshafungua na sisi tumefungua. Sasa wananchi kutoka Utalingolo kuja Ulembwe sio shida. Na bahati nzuri kata yetu ni kata inayopakana na barabara inayoenda Makete hii ambayo ni lami. Wananchi wote wanaotoka Rudewa, wanaotoka Ruponde, wanaotoka Utalingolo, Uwemba, wote wanaenda Ikonda, wanapita Igagala kuja kupata gari zinazoenda Ikonda. Hapo vipi? Pia tuna miundombinu, tuna mashule. Tumekuwa na mashule yaliyoweza kujengwa, tumeongeza mikondo. Wakati huu wa miaka 5 tumejenga shule ya Malamba, mkondo wa shule kutoka shule ya msingi Usita. Watoto wetu walikuwa wanatembea kwa kilomita nyingi, karibia kilomita 10 kutoka Malamba mpaka Usita. Tumewajengea shule. Tumejenga mkondo mwingine unaitwa shule ya Muungano pale Usita. Ni ndani ya miaka 5 tumejenga ndani ya kijiji cha Usita shule mbili zenye mikondo miwili, kitu ambacho hakikuweza kuwepo. Na bado tumekuwa na ujenzi kama walivyoongea wa shule kubwa ya kimataifa, shule ya kitaifa. Ukiingia tu kigugo Njombe, cha kwanza inakuletea shule ya Usalule. Yaani ukiingia tu Google Ingeweza kujengwa Makete, ingeweza kujengwa Makambako, ingeweza kujengwa Njombe pale pale, ingeweza kujengwa Ludewa, lakini fursa ya kuwa na nafasi ni muhimu sana, kwa sababu nilivyoiona barua mezani kwangu, cha kwanza nilinyanyua simu na kumpigia afisa ardhi na kumwagiza nenda Usalule pale haraka sana, kakae na kijiji cha Usalule waambie tunaomba lile eneo, kwa sababu huko nyuma katika mipango yetu ya kata tulishajadili kwamba sisi kata yetu hakikisha tunatawanya miradi kikata, ikija mradi wowote tutawanye kwenye vijiji. Kwa hiyo ni eneo niliyokuwa nalijua, tulishalijadili kwamba tutakapopata mradi iwe ni VETA iwe ni nini, tutapeleka kule. Ndio maana nilivyoiona barabara nikasema eneo la kuweza kujenga shule hii ni eneo la Usalule. Usalule oye! Nashukuru serikali ya Usalule haikuwa na kigugumizi. Tulivyoleta wazo wakalipokea kwa 100%. Wakakaa na wananchi wakatenga eka 105. Mimi wanaenda pale nasimama nasema hivi ilikuwaje? Maana nikiangalia yani ilipo, yani najiwazia hivi ilikuwaje? Yani nikawaza hapa. Kwa hiyo kuna wakati nasema hata wakati na Mungu naye huwa anahusika. Kila mtu akienda pale huwa anasema hivi hapa waliwaza nini? Yani kwa sababu pana sifa zote, ile shule ina sifa zote, kwa sababu kwanza ndio chanzo cha mto Ruhuji. Ndio inapoanzia mto Ruhuji huu kwenda Njombe unaanza pale. Ndio chanzo cha mto Ruaha huu Mpando. Kwa hiyo ile shule imekaa sehemu yenye sifa zote. Yaani ukienda Mpando ndio inaanzia pale. Ukija Ruhuji ndio inaanzia pale. Kwa hiyo huku inakaa na Mpando inamwaga ziwa baharini, huku inamwaga ziwa Nyasa. Mnaelewa hicho kitu? Kwa hiyo ni shule imekaa maeneo ambayo ina sifa, imekaa imejitegemea fulani hivi. Kwa hiyo jamani, nawashukuru sana. Hayo yote ni kwa sababu ya nyinyi kunipa ushirikiano, kunipa nguvu. Tuna mpango katika bajeti ya 2025/26 pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi, ya kujenga shule mpya kata ya Ulembwe ya sekondari ambayo imetengwa kiasi cha milioni 583 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya. Wananchi hawa wa Usalule wametupa eneo. Tumeangalia shule inatakiwa ijengwe eneo ambalo wananchi wa Ulembwe watafika kwa urahisi, wananchi wa Usalule watafika kwa urahisi, wananchi wa Igagala watafika kwa urahisi. Hapo vipi? Kwa hiyo tutakuwa na shule tatu ndani ya kata moja. Lazima elimu, swala elimu lipande juu katika kata yetu. Huko nyuma ilizoeleka kata zetu ni kwamba sisi ni mkaza wa Hasgel na kilimo cha viazi. Ndio maana tunasisitiza elimu iweze kuwa juu katika kata yetu, tuweze kuelimisha watoto, tuweze kupata kina Agineta wengi katika kata hii. Hapo vipi? Miongoni mwa vitu vilivyonishawishi, kuna mtu mmoja aliwahi uliza, kitu gani kilikufanya ukashawishika kwenda kugombea udiwani? Kwani hukugombea huku mjini? Mimi niliwaambia hivi, wakati ule pia niliona wanawake tuliosoma kata tulikuwa wachache sana. Kwa hiyo nilishawishika kuhakikisha nigombee, niweke chachu kwa watoto wa kike waweze kupenda elimu. Sababu yangu kubwa ilikuwa ni hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ukanda wetu watoto wa kike walikuwa hawasomi. Kwa hiyo nilikuja maalum kwamba niweze kuweka chachu kwa watoto wa kike waone elimu ina nguvu. Kuwa na elimu unaweza ukawa chochote. Ndio maana Kupokea dharura zinazoweza kutokea katika barabara hii. Hapo vipi? Na pia kuna mjumbe mmoja amesema Idunda. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kuweka umeme maeneo yote katika kata ya Ulembwe, vimebaki vitongoji viwili, na katika halmashauri ya Wanging'ombe kata inayoongoza kwa kuwekea umeme kwa asilimia karibia 95 ni kata ya Ulembwe. Hapo vipi? Ni vitongoji vyote kasoro vitongoji viwili ambavyo havina umeme mpaka sasa, ni kitongoji cha Idunda, na chenyewe ni kwa sababu ya jiografia kilicho kinahitaji umeme wa high tension HT, ambao tayari pia katika mpango kazi wa 2025-26 wameshatuingizia. Kwa hiyo ni swala la kwenda kutekeleza, wameshaingiza kwa sababu ni muda mrefu kilionekana kina umeme mkubwa ambao unatakiwa upelekwe kule, ila wameshaniambia wameingiza katika mpango ambao unaendelea wa bajeti hii iliyopo. Na pia na kitongoji cha Malamba. Hivi ndio vitongoji pekee vilivyobaki havina umeme. Kwa hiyo unaweza ukaangalia vitongoji vingine vimebakiwa na nguzo chache chache kwenda kujaza. Kwa hiyo tunaendelea na mkakati wa kuhakikisha tunajaza maeneo yote ambayo hayajajazilizwa, tukajazie umeme ili wananchi wetu waweze kunufaika na maendeleo, waweze kunufaika na umeme. Kama mnavyoona, kata hii ni kata ya vijiji, ni kijiji mji ambacho hata ardhi yenyewe tuna mkakati wa kuhakikisha tunapima maeneo watu wapate hati halisi. Hapo vipi? Tunaenda kupima maeneo yote ya vijiji vyote vinne tupate hati halisi, kwa sababu mmejionea wenyewe watu wanajenga vituo vya mafuta, tuna viwanda, tunaenda kujenga kiwanda cha maparachichi ambacho kinajengwa kijiji cha Igagala, na eneo kijiji cha Igagala kimeshatenga, kimeshatoa eneo la eka 10 kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha parachichi. Tunataka kata ya Ulembwe iwe ni kata ya mfano ya viwanda. Tunaendelea kushawishi wawekezaji mbalimbali ili waweze kuwekeza kata ya Ulembwe kwa viwanda mbalimbali ili tu kata yetu iweze kuwa juu kimaendeleo.
Tumeitekeleza zaidi ya asilimia 98 ilani ya kipindi kinachopita. Pigia makofi kwa Mama Samia. Lakini yote haya yaliwezekana kwa sababu kulikuwa na mshikamano mzuri kati ya viongozi tuliowachagua. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba mmekuwa na diwani wenu, diwani mchapakazi makini, ambaye mlimchagua mwaka 2020, na mlipomchagua alipokwenda halmashauri, baraza lote la madiwani zaidi ya 28 wakaona anatosha kuwa kiongozi wao, wakamchagua kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya Wanging'ombe. Pigia makofi kwa yeye. Nafasi hiyo ameitumia kwa uadilifu na umakini mkubwa, ikampa nafasi ya yeye kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Jumuiya ya Serikali za Mitaa Tanzania. Yawezekana ndio hivi havisemi kwa sababu wakati mwingine si lazima aseme yeye. Kwa hiyo hapa alipo ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa chombo kizito sana kinachosimamia maamuzi ya siku kwa siku ya halmashauri zetu hapa nchini Tanzania. Na wajumbe wa chombo hicho ni wenye viti wa halmashauri zote za Tanzania ambazo ziko 195, lakini pia mamea wa majiji na halmashauri zote za Tanzania, na mjumbe mwenzake mwingine ni huyu hapa. Kwa hiyo hawa Walimchagua Agneta kuwa mjumbe kwenye kamati hiyo, na bahati nzuri mimi naijua vizuri kwa sababu mimi nilipata kuwa makamu mwenyekiti kwenye nafasi hiyo kwa miaka 5. Kwa hiyo najua umuhimu wake, lakini najua uzito wake pia. Kwa hiyo hiyo ni heshima kubwa ambayo dada yetu Agneta ametuletea, kwa maana nafasi ya awali tuliyompa kutuwakilisha akafanya tuingie kwenye nafasi hiyo. Lakini kubwa kuliko yote, katika hizo halmashauri 195 nilizozisema, wenye viti wanawake ni 8 tu, na yeye akiwemo. Nani kama Agneta? Ninachotaka kusema, wananchi wa kata ya Wanging'ombe na wanachama wa kata ya Wanging'ombe na hasa Ulembwe, hamkufanya kosa kumchagua Agneta kwa sababu ni mtu sahihi, amekwenda kutuwakilisha na anafanya kazi yake vizuri. Lakini ukiacha hilo, miradi mbalimbali aliyoileta kwenye kata yenu nacho ni kigezo tosha kwamba amedhamiria kuwasaidia wanang'ombe, wawe Wananging'ombe, lakini pia wana Ulembwe. CCM safi! Kwa hivyo basi, tuliposikia kwenye uchaguzi na hasa kwenye mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ulembwe kwamba Agneta amepita bila kupingwa na mtu yoyote, hatukushangaa. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wa Ulembwe kwa kumwamini kiasi hicho, na kwa njia hiyo mnampa nguvu na ari zaidi ya kwenda kupambana kikamilifu kuwaletea maendeleo. Na hapa mmesikia wenzake wakisema tunaamini kipindi kijacho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda aendelee kuwa mwenyekiti wa halmashauri. Tuendelee.
Piga kazi dada. Piga kazi dada. Piga kazi dada. Piga kazi dada.
Sasa hayo aliyoyafanya, tutakapompa nafasi hapa ataeleza amefanya nini. Lakini jambo la pili, niwapongeze wana Ulembwe, wana Wanging'ombe. Pia kwenye kipindi kile cha 2020 mlifanya kazi ya kumchagua mbunge ndugu yetu Dr. kanuni zinazoletwa na Tume ya Uchaguzi. Kwa hivyo basi, kwenye mchakato wa kuwapata wagombea hawa ambao leo tunakuja kuwa nao, tulizingatia mambo yote ya msingi na ndiyo maana tukawapata. Rai yangu, Chama cha Mapinduzi kwenye kusimamia eneo la demokrasia na utawala bora limeamua kwamba inapofika wakati wa kupiga kura, ili kujipima kama tunakubalika, lakini kujipima kwamba tunatekeleza demokrasia, hata kama amepita mtu mmoja, tutapiga kura za ndio na nini na hapana. Lengo letu ni kuonyesha umma na ulimwengu kwamba Tanzania tumekomaa kisiasa, kwa hiyo tunajali misingi ya demokrasia. Sasa leo kwenye jimbo letu na kwenye kata yetu, hasa kwenye kata yetu, mgombea aliyesimamishwa ni Agneta Mpangile peke yake. Pigia makofi kwa Agneta.
Agneta, piga kazi dada. Piga kazi dada. Piga kazi dada. Piga kazi dada.
Sasa hiyo haimaanishi kwamba kazi imekwisha. Sawa? Ndio maana tumekuja hapa, tunazindua kampeni, tunakwenda kufanya kazi ya kuzitafuta kura za Agneta, kuzitafuta kura za Dr. Dugange, kuzitafuta kura za Mheshimiwa Samia.
Hiyo ndiyo kazi tunayokwenda kuianza mara baada ya kuzindua. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Ulembwe, itakapofika tarehe 29 usije ukasema Agneta yuko peke yake. Utakuwa hujajitendea haki na utakuwa umepunguza kura za ushindi wa kishindo ambazo tunazitaka kwa Agneta, tunazozitaka kwa Dugange na tunazozitaka kwa Mheshimiwa Rais. Mabalozi mko hapa, kazi yenu tarehe 28 pigeni mbiu ya kuwakumbusha wanachama wetu na wananchi kwa ujumla kwamba kesho tarehe 29 ni siku ya kwenda kupiga kura. Shime shime, msikose, twendeni tukapige kura. Lakini balozi, kikupendeza asubuhi, wale watu wako unao wazunguka wapitie, mgongee mlango mjumbe mmoja mmoja, mwambie mzee, kumekucha, twende tukafanya nini? Tukapige kura. Na ndio maana balozi tumekupa baiskeli, watu wako ni wachache, tunaamini ukitembelea utawafikia wajumbe kwa haraka na watakwenda kupiga kura. Lakini haikutosha, tukaona kwenye ngazi ya kata tuwawezeshe wawe na chombo ambacho kitamfanya awafikie watu kwa urahisi na kutoa taarifa. Na hapa naomba niseme kwa sauti ya chini kidogo, waheshimiwa makatibu wa kata, mwenezi na wale wote tuliowapa vyombo vya moto, wale watakao kuwa wamezidiwa kwa kweli hawawezi kutembea kwenda kupiga kura, unambeba unampeleka kituoni mita 100 kabla ya kufika kwenye kituo, mshushe, mwambie kapige kura. Sawa jamani? Kwa hiyo tutashangaa sana kwamba Ulembwe yenye wapiga kura waliojiandikisha zaidi ya 8,000 tukapata kura pungufu ya hizo, tutashangaa sana. Na hapa nilikuwa naongea na viongozi wa chama, wanachama walioandikishwa kwenye mfumo wa kielektroniki hapa ni zaidi ya 7,000. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba Ulembwe tutakuwa na kura zinazozidi 98% kwa sababu idadi ya wanachama sambamba wapiga kura vinakaribiana kwa ukaribu. Hii ni kazi yenu mabalozi, ni kazi yenu viongozi wa chama kuhakikisha tunahamasisha watu waende kupiga kura. Ndugu zangu, nafasi ya Mheshimiwa Rais, wote ni mashahidi. Kazi aliyoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alipendekezwa na vikao halali vya Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea pekee kwenye nafasi hiyo, amefanya mambo mengi sana. Nyinyi ni mashahidi, kama nilivyosema, sitaki kuyasema, maana nikisema nitakuwa na preempt mambo anayotakiwa kuyasema ndugu yetu hapa, yeye atakuja kueleza kwenye elimu tumefanya nini.
Rais wetu, yani ndio mjisasatuage kweli yani. Yaani ndio wakati wenu, ni wakati wenu. Kwa hiyo sasa nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mgombea Agneta Mpangile na timu yake pamoja na viongozi wa chama ngazi ya kata na matawi kwa maandalizi mazuri kabisa ya uzinduzi wa mkutano huu. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele. Haya yote yanafanyika na yanapendeza kwa sababu wote sisi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi chenye mashati haya tunaita mashati mazuri sana. Haya ni mashati mazuri, mengine ni mazuri, mengine sio mazuri, ila haya ni mashati mazuri sana. Kama yalivyo mashati mazuri sana, ndivyo na viongozi wake wote wanaopatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi lazima wawe ni wazuri sana. Wengine wanaweza kuwa wazuri, wengine wanaweza kuwa sio wazuri kabisa, si ndio hivyo? Tumeelewana eh? Chama cha Mapinduzi kina hazina ya viongozi, kina hazina ya watu.
walio wazuri sana ndani ya mashati mazuri sana. Hapo vipi jamani? Ukiona wamegombea ndani ya Chama cha Mapinduzi watu 6 7, hao wote ni wazuri, ila wapiga kura ndio watasema kwa safari hii bwana tumpe huyu, kwa safari hii aendelee huyu. Lakini sio kwamba wale ambao kura hazijatosha sio wazuri, hapana, wale nao ni wazuri. Ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kina mfumo ulio sahihi. Yeyote ana uhuru wa kugombea, yeyote ana uhuru wa kugombea, sema imradi ajue kusoma na kuandika. Usipojua kusoma na kuandika, huna sifa ya kufanya nini? Kugombea. Kwa hiyo sasa tunapokuwa kwenye kura za maoni, ndio maana unaitwa ni mchakato wa kupata mgombea mmoja atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi husika. Inawezekana nafasi ya udiwani, inawezekana nafasi ya ubunge, inawezekana nafasi ya urais. Kwa hiyo kuwa na makundi wakati ule mchakato wa kura za maoni, hiyo ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa. Hiyo ni sawa sawa na ni haki, ni utaratibu. Sema ni utaratibu. Ni utaratibu. Sasa wanasema wajumbe wakishaamua nani apeperushe bendera yetu, nani apeperushe bendera yetu, tunavunja makundi yote, wote tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi, yani wewe unapenda, upendi. Unajua kuna mtu mwingine huwa anapenda anacheka usoni, lakini rohoni hapendi. Huna namna, wote tutakuwa tuwe kitu. Wote tutakuwa tuwe kitu hiki. Sasa hivi tunatafuta kura sio za Agneta Mpangile.
Ndio.
Tunatafuta kura sio za Dungage. Tunatafuta kura sio za Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatafuta kura za Chama cha Tunatafuta kura za Chama cha Ndio maana ya kwamba sasa wote tuko kitu hiki Ndugu zangu, mimi kwa jina naitwa Erasto Mpete, kama alivyowatambulisheni mgombea wetu ndugu yetu Agneta Mpangile, mimi nimekuwa ni mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya mji wa Njombe na nimekuwa ni diwani wa kata ya Utalingolo inayoungana ngwati ngwati na nyinyi Ulembwe.
Mapinduzi. Mapinduzi. kimoja.
Hapo vipi jamani?
Mwenyekiti wao.
Kata ya Ulembwe na kata ya Utalingolo kama alivyokishasema mgombea mwenzangu Mheshimiwa Agneta Mpangile, tunaungana. Ukienda kule Nole unakuta watu wengi wanakuja kutembea na wana marafiki huku Igagala. Ukienda Nole unakuta watu wengi wanakuwa na marafiki huku Nole. Tuna barabara tatu kama alivyosema zinazotuunganisha. Barabara ya kwanza ndio hiyo inaitwa Utalingolo Igagala, ambayo sisi tunaita inaungana na Idunda, si ndio hivyo?
Ndio.
Yenye urefu wa kilomita 7. Sisi kule tumeshaikwaa, tumeshaitengeneza. Kwenye bajeti inayofuata ukisoma kwenye ilani inasema halmashauri ya mji utengenezaji wa daraja linalounganisha kwenda Igagala. Hapo vipi jamani?
Hapo sawa, wazi.
Na ukisoma huko unakuta kuna barabara inayotoka Igagala kwenda wapi? Utalingolo. Ndio hapo muunganiko ulivyo.
Ndio.
Hivyo hivyo kwa maana Igagala kwenda Nole, kwa maana Usalule kwenda Nole. Sasa nyinyi huku mmezoea kusema Igagala Ihalula, sio? Sisi kule tunaita Nole Igagala, lakini huku nyinyi mnaita Igagala Ihalula. Umeona? Kwa hiyo hapa tuna muunganiko na Mungu huwa anapanga. Huyu mgombea wenu, huyu mgombea mwenzetu, yeye huyu ni mwanangu kifamilia, kiukoo. Piga makofi na vigelegele hapa. Hapa mnaongea na baba yake mgombea wenu. Hapo vipi?
Ndio, hapo sawa. Unatosha. Sawa.
Mgombea wenu, mke wangu mimi ni mama yake mdogo kabisa kabisa. Umeona hapo vipi?
Hapo sawa.
Na ndio maana unakuta ametoka mtu ambaye anakubalika. Niseme nisiseme?
Sema.
Chama cha Mapinduzi bwana kina Chagua watu wazuri. Angalia viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi hapa, angalia sura zao hapa, wanapendeza hawapendezi? Ndio maana mchakato wa Chama cha Mapinduzi inakuwa ni sawasawa wanavyofundisha. Ukiwa na biashara, ukiwa na hoteli, sehemu ya mapokezi lazima pawe vizuri, pawe panang'aa, pawe panafanya nini? Panang'aa. Na ndio maana unakuta akina mama wote, hata ukiangalia huku wamepaka wanja, wamepaka lipstick. Hapa wapi? Hapa wapi? Hapa usoni. Hivi umewahi sikia mwanamke anapaka lipstick mgongoni au tumboni? Anapaka sehemu ya nini? Ya mapokezi. Ndio sifa ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wako sehemu ya mapokezi, wenye mvuto. Kwa hiyo wao wengine watakuja, watafuata, bado safari yao ni ndefu. Chama cha Mapinduzi kinazungumzia utekelezaji wa ilani na mambo mnayaona. Mambo yamefanyika hajafanyika? Mambo yamefanyika hajafanyika? Sasa mtatembea na wale ambao mambo yamefanyika au wanaokuja wanasema, wanatoa ahadi, sisi tutafanya hivi, hamjawahi waona, hamwajui, lakini lazima tuwachague wale tunaowajua. Tunawajua ni wa Chama cha Mapinduzi. Tunawajua ni wa Chama cha Mapinduzi. Ulembwe hoye! Ulembwe hoye! Kwa tuna kazi ndogo lakini kubwa kabisa. Huyu ndio mama lao, piga makofi na vigelegele. Tumesema tuna kazi moja ndogo lakini ni kubwa na ni muhimu. Wote hapa tunajua Mheshimiwa Agneta Mpangile ameshapita, kweli sio kweli? Kweli. Wote tunajua Mheshimiwa Dr. Festo Dugange ameshapita, kweli sio kweli? Kweli. Wote tunajua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amepita, kweli sio kweli? Hapa tunachotaka ni kura za kishindo. Tunachotaka ni kura za haya. Wote watakaopiga kura tarehe 29 mwezi wa 10, mikono juu. CCM hoye! Mama Samia hoye! Dr. Dugange hoye! Agneta Mpangile hoye! Na wagombea wengine wote wa udiwani, wa kata na viti maalum hoye! Tutawapitisha, tutawapitisha. Ndugu zangu, tarehe 29 kama nilivyosema na wengine, yaani fanya mambo yako mengine yote, weka ratiba zako zingine zote, lakini weka kwenye kalenda na kumbukumbu kwamba tarehe 29 unapoamka, kitu cha kwanza ni kwenda kupiga kura. Ni kwenda kupiga. Jamani, awe ni mzee, mgonjwa, kuna shida.
Tunaona kuna shule mpya ya kitaifa amepambana kuileta kwenye kata yetu. Na hivi juzi nilikuwa naye pale Wanging'ombe, sasa hii ni siri, akaniambia ana mpango wa kupambana tupate sekondari nyingine kwenye kata ya Ulembwe. Pigeni makofi mengi. Tumpe kula nyingi na za kutosha ili aendelee. Nataka niseme jambo moja. Kuna watu wanasema, wanauliza, hivi kwani Agneta kuna mgombea mwingine amegombea? Wanasema hapana. Kwenye chama alipita peke yake. Kwenye vyama vya upinzani wanasema hakuna. Wanasema ameshashinda. Sasa sisi tupumzike nyumbani, Tulala ataendelea kuwa mbunge, ataendelea kuwa diwani. Nataka niwaambieni ndugu zangu wana Ulembwe, nataka niwaelezeni hili jambo, tusifanye utani hata mara moja. Tunatakiwa tuende tukapige kula tarehe 29, tuondoke tukapige kula, kula nyingi za ndio, kwa sababu kwenye karatasi atakuwepo peke yake, kwenye karatasi ya diwani atakuwepo peke yake, lakini patakuwepo na nafasi mbili, kuna hapana na ndio. Wewe weka ledu pale kwenye, weka ledu pale kwenye. Kwa hiyo niwaombeni sana, tusilale nyumbani, tusipumzike tukasema Agneta ameshinda. Tunatakiwa tupige kula nyingi tena zinazotosha. Sawa jamani, eh? Sawa. Wana Ulembwe tutakuwa wa ajabu na tuta viva vijana viva. Wana Ulembwe tutakuwa wa ajabu.
Mimi ni mtafiti kidogo, nimesoma habari ya kilimo na mifugo na blaza yangu Mpete. Unapokuwa una mwanafunzi lazima uwe unajua, unachunguza maendeleo na unatafiti maendeleo ya huo mtoto wako, sio? Na sisi huwa tunatafiti maendeleo ya mtoto wetu Agneta tuliyemtuma kafanye kazi. Tutakuwa wa ajabu na tutaishangaza dunia. Kama wenzetu wanasema wanatusubiri sisi tujaze kula, au mwenyekiti wa halmashauri, piga makofi mengi. Nimesemaje? Wanatusubiri sisi tuweke kula nyingi, halafu wao waweke za nafasi ya mwenyekiti awe mwenyekiti wa halmashauri. Na nataka niseme kidogo umuhimu wa kuwa na mwenyekiti wa halmashauri. Yaani mwenyekiti wa halmashauri, kuna watu kama mmebahatika kutembelea pale ofisini. Mimi nimebahatika kutembelea pale ofisini. Yaani mlango wa mkurugenzi huu hapa, mlango wa mwenyekiti wa halmashauri unakuwa hapa. Lakini kwenye vikao, kwenye kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wale wa finishing, wale mwishoni wanaomalizia magoli, nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Agneta. Wakishapiga Mama Samia anampa hapo nani? Anampa Festo. Festo anagawa hapo kwa Agneta. Kuna nini tena? Imebakia kushangilia ushindi. Niwaombeni sana, niwaombeni sana ndugu zangu wana Ulembwe, tusifanye makosa. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuruni sana na nikushukuru mheshimiwa mgombea kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana.